Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Na ikiwa siku ya Jumanne, J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Langu jina ni Furaha Mimosa. Niko katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam Chamazi. Kikubwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa, Mwananchi akijikita kileleni kwa pointi zaidi ya 65, leo akikutana na Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, timu ambayo inajipapatua katika nafasi za katikati za ligi kuu ya soka nchini Tanzania bara. Kagera Sugar mara ya mwisho walikutana na Yanga katika uwanja wa Kaitaba na Yanga wakapata ushindi wa bao 1-0. Kama sikosei mtazamaji, itakuwa ni bao la Stephane Aziz Ki ambaye aliamua bao lile. Lakini leo ni mchezo ambao unachezeka hapa Azam Complex. Kama tunavyojua, uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa ukiendelea na marekebisho machache kujiandaa na Super Cup na michuano mingine ya kimataifa, hivyo mechi zote zimehamishiwa hapa katika uwanja wa Chamazi, uwanja official kabisa wa klabu ya Azam, yani Azam Complex. Basi mtazamaji, utaambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa mechi hizi, nitakujuza kila kinachoendelea, arrival za timu, mashabiki na wachezaji kwa ujumla. Tukumbuke tu Yanga wana mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United ya kutoka kule nchini Nigeria kuitafuta nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho. Na huku wachezaji baadhi kama Fiston Mayele, Stephane Aziz Ki na wengineo wengi wakiwa na morali kutaka kombe hilo. Mara mwisho Yanga kushiriki katika michuano hiyo ilikuwa ni mwaka 2018 na wakaishia hatua ya makundi kutolewa nje na ndani. Katika klabu bingwa Yanga msimu uliopita walishindana dhidi ya Rivers wakatolewa nje na ndani, lakini hiyo mechi ya Rivers itakuwa ni mechi ya kisasi, kwani mwananchi hawezi kusahau kwamba hapa Taifa alipigwa bao 1 dhidi ya Rivers na kule kwao akapigwa bao 1. Lakini hivi sasa tunaongelea ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar inanolewa na kocha Mecky Maxime, kocha bora kabisa ambaye amepitia vilabu mbalimbali vya hapa vya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtazamaji, usisahau kwamba wachezaji baadhi wa Kagera Sugar ikiwemo Anwar Jabiri ambaye ameenda kufanya majaribio nchini Ubelgiji katika klabu ya Genk. Usisahau pia Yanga ikiwa na wachezaji bora kabisa kwa msimu wa hivi sasa, na ninamaanisha Fiston Mayele ambaye akiwa na mabao 14 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, akifuatiwa na Moses Phiri mwenye mabao 10. Fiston Mayele pia leo atakuwepo. Amekuwa ni mshambuliaji kinara kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara pia katika klabu yake ya Yanga. Kikubwa ni kuamua matokeo na mechi ili kuhakikisha kwamba timu yake Yanga inafanya vizuri katika ligi kuu pia katika kombe la shirikisho. Yanga anaongoza ligi kuu kwa pointi 65 akifuatiwa na Simba ambaye kwa sasa hivi atakuwa na pointi 60. Pia Yanga anaongoza katika kundi katika kombe la shirikisho akiwa na pointi 12 dhidi ya US Monastir ambaye ana pointi 10. Mtazamaji, unaweza ukaona ni Kagera anaenda kukutana na timu ya aina gani siku ya leo, timu ambayo imejizatiti na ina morali kubwa ya ushindi. Mchezo wa mwisho wa Yanga hapa walicheza dhidi ya Geita Gold ambao ulikuwa mchezo wa kukata na shoka, huku matukio mbalimbali yakitokea ikiwemo kadi nyekundu kwa captain wa Geita Gold Geoffrey Manyasi na rafu za hapa na pale mpaka zikazua mtandaoni taharuki mbalimbali. Lakini leo pia unaweza kusema ni mchezo wa kukata na shoka, kwani Kagera Sugar ni moja kati ya timu kubwa na moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya soka na ni klabu kongwe. Mtazamaji, baadaye katika muda wa saa 1 hapa katika dimba la Azam Complex mchezo huo utachezwa na sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kukujuza kile kinachoendelea. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok @JNRMtitaTV. Na nguruma Furaha Mimosa kama kadangu, na nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Kani ambaye anafanya picha au anafanya video kali kama hizi unazoziona. Sullivan Provost ndo anatupa nguvu kubwa mpaka hapa tulipofikia. Hiyo ni shule ya kiume ya watoto ya bweni ambapo inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, inatoa Mafunzo au inatoa elimu kwa kidato cha kwanza, cha pili na cha nne katika michepuo ya science, arts pamoja na biashara. Pia na masomo mengine ya ziada ikiwemo mifugo, biashara pamoja na michezo mbalimbali. Ukitaka mwanao awe mchezaji mzuri kama Mayele, watafute Sullivan Provost. Pia usisahau KD Cars Accessory, hawa wanauza seat cover za magari na wanafunga mziki katika gari lako. Pia Tanville Hotel, hoteli safi kabisa bomba, inapatikana pale Kigamboni Mikwambe, ambayo pia ndio wadhamini wetu wakubwa ambao wanatugea nguvu. Mimi naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena wakati mwingine, na kama nilivyokuambia niko hapa Azam Complex nitakujuza kila kinachoendelea. Asante, endelea kutufuatilia.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.